Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz kuonekana anatumia nguvu kubwa kuaminisha umma kwamba bwana Dylan si mtoto wake, lakini kutokana na situation iliyopo manake anashindwa ile kuonesha kabisa, so inabaki tu kuangaika mafumbo mafumbo ya hapa na pale, comment comment kama hizi kidogo zinaleta utata, alafu mwamba ni kama vile ana kitu moyoni ambacho anacho anatamani kukisema, lakini ndo hivyo kuna mahala anafika anashindwa. Sasa Diamond bwana amekuja hapa kwa page ya Instagram ya Millard Ayo baada ya Millard Ayo bwana kuwa ameposti hapa habari ya waziri wa afya, ambapo ameandika kwamba anasema kwamba msionee mtu majibu ya DNA, msionee mtu majibu ya DNA. Hicho ndo kichwa cha habari, ambapo hapa anasema waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa wito kwa watumishi wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuwa waadilifu na utendaji haki katika kuwahudumia wananchi wanaofika katika mamlaka hiyo, hususan wanaofika kupata vipimo vya vinasaba. Anasema waziri Ummy Mwalimu amenukuliwa akisema kwamba kazi yenu hii ina uhusiano wa karibu sana na mambo ya kutenda haki, na mimi kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo katika swala la kuchunguza uhalali wa baba wa mtoto ni yupi, napenda sana tuwe waadilifu jamani, ili kutenda haki ya kweli bila kuonea yeyote. Yeah, anasema waziri Ummy Mwalimu amesema hayo katika wakati alipofanya ziara ya uzinduzi wa jengo la ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na kuongea na watumishi katika ofisi hizo zilizopo jijini Dodoma. So baada ya kusema hivyo, Diamond Platnumz bwana bila kuchelewa akaja akaweka comment yake na kusema bora useme mama, ambapo kwenye comment hapa section replies zimekuwa ni nyingi mno. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli, maana Diamond Platnumz wale watoto wake wa South Africa pamoja na wa Kenya ni kopi kabisa, ila sasa huyu Mtanzania ni kamba kabisa. Mwingine akaja akasema Hamisa itakuwa aliongea vizuri na wapimaji wakala pesa. Mwingine akaja akasema haijapendeza, kama ulipigwa ni bora ungeacha kuhudumia na ungetulia tu kuliko kukomenti, hii ni aibu. Mwingine akaja akasema kwamba aisee, pole sana kaka mkubwa, kwa sababu kwamba ni kawaida wanaume hufunika kombe mwanaharamu apite. Akiongeaongea kama hivi inakuwa ni aibu. Kwa sababu kwamba Diamond kuna nini tena brother? Kwa sababu kwamba jamani, hatimaye amefikiwa Diamond. Kwa sababu kwamba Diamond noma sana. Kuna interview moja nilisikia bi mkubwa akiojiwa kuhusu wewe na mzee Abdul, ilikuwa pia hivi hivi. Anasema du, anasema kwamba ile phone aliyopigiwa mama Abdul, ile phone aliyopigiwa mama Dangote kuhusu mzee Abdul ilivyojibiwa, lile jibu lake naona bora ungepima DNA tu mzee. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond yeye mwanaume ni mwanaume tu mzee. Anasema kuwa comfortable katika kila kitu na kusolve matatizo yako utaishi kaka. Mwingine akaja akasema kwamba kucomment hivi Diamond Platnumz wala sio aibu. Aibu nini sasa? Mtu kutaka kuambia ukweli ni aibu. Hata Mungu hupenda watu wa kweli. Mwingine akaja akasema Mondi baba lao, nijibu basi na mimi ni vimbe. Kwa sababu kwamba Diamond tuanze kumchangia mzee Abdul pesa DNA kwanza, sio kwa fedheha anayoipata, maana Nyange amekuja ghafla kama chafya. So hapa watu wanamkumbusha pia kwamba Diamond Platnumz ya mambo anayoyapitia ndo pia ambayo aliyapitia mzee Abdul. Mwingine akaja akasema kwamba mimi naona atakuwa hauzi kwa sababu kwamba uhakika wa DNA ni nje ya nchi tu, sio Tanzania, maana rushwa inanuka katika kila kona. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka ulipigwa na kitu kizito kichwani, pole mno. Pole sana ise. Mwingine akaja akasema kwa nini kamba lakini. Mwingine akaja akasema Diamond ye umepakaziwa nini? Kwa sababu kwamba we Mondi usikute watu kibao wanalea watoto wako bila watoto wako bila wao kujua. Mwingine akaja akasema Simba nini tena brother. Mwingine akaja akasema Diamond kwamba Hamisa Mobetto akakupiga na kitu kizito kichwani.
Mwingine akaja akasema mtu asitoe ya rohoni jamani, mwacheni Diamond Platnumz aseme. Mwingine akaja akasema binadamu kama tunataka haki tutende haki. Unaweza kumkataa baba bila kumtendea haki ya kupima DNA, bali hadithi za mama. Lakini huyo DNA inaonyesha mtoto wake anaona imemwonea. Kapimeni Marekani jamani. So huyu hapa anasema kwamba binadamu tunataka haki lakini pia inatubidi na sisi tutende haki, kwamba kuna watoto ambao wanakataa baba yao kwa hadithi za mama, lakini kuna baba ambaye anamkubali mtoto kwamba anasema unaweza kumkataa baba bila kumtendea haki ya kupima DNA bali ni hadithi za mama, lakini huyo huyo DNA inaonyesha mtoto wake anaona inamuonea. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba umepigwa kaka. Mwingine akaja akasema HAMISA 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 HAMISA. So huyu hapa amemlenga Mzee Abdul. Unajua nilikuwa naifikiria sana hii comment kwamba unaweza ukamkataa baba bila kumtendea haki ya kupima DNA kwa hadithi za mama. Maana yake Diamond Platnumz alimkataa Mzee Abdul kwa hadithi za mama, lakini huyo huyo baba DNA inaonyesha mtoto wake anaona imemuonea. Mwingine akaja akasema mzee, vipi kuhusu Mzee Abdul? Kwa sababu kwamba wewe huna uhakika Simba. Na kwa nini sasa hukutumia kondom na wewe? Au ndo hakuna mkate mgumu mbele ya chai nini? Kwa sababu kwamba itakuwa maana yalishapita. Sasa kama naona vipi wailete. Okay. Mwingine pia akaja akasema Diamond, umenichekesha sana. Haiwezekani sura ya nenga kabisa. Anasema kwamba hapo inabidi DNA ikapimwe, kwamba yule mtoto bwana sura ni ya Billnass. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.